We work with Childline.
Juhudi za kudhibiti mtandao wa TikTok humu nchini. Mtandao ambao kwa muda umegonga vichwa vya habari kutokana na yanayoendelea hasa usiku. Katika kikao cha leo kati ya serikali na uongozi wa TikTok, mengi yalijadiliwa kuhusu udhibiti. Waziri wa michezo Ababu Namwamba amesema tayari TikTok imekubali kudhibiti matumizi yake nchini, ikiwemo kuwafungia nje baadhi ya wanaokiuka maadili.
We have to protect the moral values of our society, of our country. We have to protect our children. And so we agreed on what we are calling the moderation plan or moderation framework.
Mswada wa kudhibiti TikTok pia utawasilishwa bungeni ili kuwe na sheria maalum za kudhibiti mtandao huo.
I'm glad to report to you that we are at a very advanced stage of preparing the Creative Economy Bill, which will be the first piece of legislation to help manage that space.
Wapenzi wa mtandao wa TikTok pia wanatarajiwa kufaidika, kwani karibuni wataanza kupokea malipo.
In terms of monetization, again, it's still work in progress, but there are many other ways in which creators can make money on TikTok. There's already been a reference to one of the creators who said they depend on TikTok. So there are many ways in which they can actually put money in their pockets.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24, Nairobi.